Habari wapendwa, natumaini wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo leo hii tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona shati la shule. Shati letu hili lina vipimo kama ifuatavyo, ambapo bega ni inchi 12, kifua ni 26 na urefu ni inchi 17. Tutakunja mara mbili kipande cha mbele. Ikumbukwe shati letu hili ni jeupe, kwa hiyo tukitumia rangi nyeupe haiwezi kuonekana. Tutatumia mark pen ambayo ni ina rangi ya kijani. Kwa hiyo tutahakikisha hatuchori mistari mingi ili kuepusha wakati wa kufua zile rangi haziwezi kutoka. Kwa tutahakikisha upana hapa tumekunja mara mbili, unapata 6.5. Kwa hiyo hapa tunatakiwa tuhakikishe tulivyokunja hivi tuwe tuna 6.5 tukiwa na nchi pia za kushonia. Kitambaa chetu hiki kiko mita 1, ni tetron 2 ya kawaida. Na ikumbukwe pia kwa kipande chetu cha mbele tutakiwa tuachie inchi 1.5 kwa ajili ya vifungo hapa, kisha tutazipima zile inchi 8 zetu ziko hapa. Kwa hiyo kama ambavyo mko mnaona, hichi kipande chetu kina upana wa inchi 6.5 hapa hivi, kisha inchi 1.5 ya kushonea na inchi 1.5 kwa ajili ya vifungo, na upana tumeweka inchi 17, hatujaongeza za kushonea kwa sababu zitaenda kipande cha nyuma. Baada ya hapo tutapima kipande chetu cha nyuma. Kipande chetu cha nyuma ikumbukwe hakitokuwa na vifungo, kwa hiyo kitaishia kwenye inchi 8 tu, ambapo 6.5 ni ya shati na inchi 1.5 ni kwa ajili ya kushonea. Kitaishia hapa. Na baada ya hapo tutapima urefu wetu. Urefu wetu ni inchi 17. Ikumbuke kule kipande cha mbele hatujaongeza inchi za kushonea. Kwa zile inchi za kushonea za mbele tutaziongeza kwa kipande chetu cha nyuma. 17 yetu inaishia hapa. Tutaongeza inchi 2 za kushonea za kipande cha mbele na inchi 2 za kushonea za kipande cha nyuma. Kwa hiyo jumla tutaongeza inchi 4 na itaishia kwenye inchi 21. Tutaanza kutengeneza shingo yetu. Kabla ya yote huku tutapunguza kama robo tatu hivi. Tutashusha robo tatu hii sehemu, kisha tutaunganisha mstari wetu kuja hii sehemu. Tutaikata hii sehemu. Baada ya kukata sehemu yetu hii ya bega, kipande chetu hiki cha nyuma tutakiweka chini na cha mbele tutakiweka juu. Tutavilinganisha kwa chini namna hii, alafu hiki cha juu tutakuja tukilinganishe hii sehemu. Naona? Kwa hiyo hapo unatakiwa upanyoshe vizuri kabisa. Na baada ya hapa tutapima shingo yetu. Tumesema shingo yetu itakuwa na upana wa inchi 2 hapa hivi, na kisha tutashusha inchi 2 hii sehemu. Kwa hiyo tutakata hii sehemu, ndio itakuwa sehemu ya shingo yetu. Baada ya hapo tutapima bega. Bega tumeshasema ni 12, kwa ukigawa kwa 2 unapata 6. Tutaongeza na nusu inchi ya kushonea, itakuwa kwenye 6.5 hapa. Baada ya hapo tutashusha kwapa. Kwapa letu utachukua kwapa, utachukua kifua utagawa kwa 6, utajumlisha na 1.5. Sisi tunakadiria kwapa letu itakuwa kwenye 6 hii sehemu namna hii. Na baada ya hapa tutakwenda kukata hizi sehemu namna hii. Huu upana tayari tushaupima, kwa hiyo hauna shida. Kifuatacho tutakwenda kupachanisha hii sehemu ya vifungo, kisha tutaweka alama sehemu ya vifungo namna hii. Kwa hiyo mpaka hapa tumemaliza kukata shati letu. Hichi kitakuwa ni kipande cha nyuma na hivi vitakuwa ni vipande vya mbele. Kama ambavyo mko mnaona, tumekata hichi kipande ambacho kina urefu wa inchi 8. Tutakwenda kukishona hii sehemu, naona kitakwenda kinatakiwa kilingane hii sehemu. Kwa hiyo taangalia wapi wewe unataka pawe nje au ndani. Kwa mfano sisi hapa huku tutapafanya pawe nje. Kwa hiyo hichi kitambaa utakwenda ukishona kwa hivi. Utashona hii sehemu, utashona mpaka mwisho, na baada ya kufika mwisho utakigeuza hivi.
Kama ambavyo mko mnaona, kipande chetu cha nyuma tumepitisha uzi namna hii, na baada hapo tumegeuza hivi. Kwa ukishageuza hivi, unaweza ukaamua kukazia uzi kwa juu au kaacha hivi. Kwa mimi naona inapendeza zaidi nikiacha hivi. Kwa hiyo hii sehemu nimekazia, muone itakavyoonekana baada ya kukazia na usipokazia itavyoonekana. Lakini mimi hii sehemu nitakwenda kuifumua. Baada ya hapo sasa nitanyosha vizuri. Nikishanyosha nitakwenda kushona kwa huku juu nikifuatia shingo ilipoishia. Kama mnavyoona ambavyo nimekazia. Kwa hiyo nitakwenda kukata hivi vinavyozidi. Kwa hiyo hatua itakayofuata tutachukua vipande vyetu vya mbele ambavyo ni hivi hapa pia. Kwa hiyo tutakwenda kuunganisha sehemu ya bega. Tutakwenda kushona sehemu ya bega. Utashona hapa mpaka mwisho na hapa mpaka mwisho. Sehemu ya bega nimeunga, na baada ya kuunga hivi vinanilii nikakazia. Kwa hiyo hivi nikavilaza huu upande wa nyuma, nikapitisha uzi kwa juu namna hii. Kwa hiyo hatua itakayofuata tutakwenda kutengeneza kola yetu, ambapo mnaweza kuona shati letu limelingana vizuri. Na kwa hiyo kitakachofuata, ikumbukwe hii sehemu ni sehemu ya vifungo na hii sehemu ni sehemu ya vifungo. Kwa hiyo hatua itakayofuata hapa tutakwenda kushona hii sehemu ya vifungo kipindo kidogo sana, na huu upande tutakwenda kushona kipindo kidogo sana, na wakati huo huo tutakwenda kupima hii sehemu ina upana wa ngapi. Tuko na 6.5. Kwa hiyo tutakwenda kutengeneza kola yetu yenye upana wa 13. Vipande vyetu hivi viwili viko hivi, tumeweka alama katikati ambapo viko vina upana wa inchi 13. Hatujaongeza inchi ya kushonea kwa sababu hata kwenye hii shati yetu huku pembeni tunakwenda kupapinda pindo dogo, kwa hiyo tutabakiza sehemu ya kushonea. Na kama kola yetu ina upana wa 13 hii ya chini, basi ya juu itaishia kwenye 11 au 11.5. Kwa hiyo tutakata pia ya juu. Unaweza kuona hapa na kunja hivi, kisha nitapima inchi 5.5. Na baada ya hapo, kwa sababu hii itakuja hadi huku, kwa hiyo kwa huku pembeni tutaongeza nusu inchi. Kwa hiyo hii tutakatia kuja hii sehemu. Na upana wetu tutaufanya upana wa inchi 2, ambapo tukija kushona itaishia kwenye inchi 1.5. Tutakwenda kukata. Pia tunaweka alama katikati namna hii. Kwa hiyo kitakachofuata tutakwenda kuweka stiff kwenye kipande chetu hiki. Hata hivi vipande vyetu viwili vya kola tutakwenda kuviwekea stiff. Naona hapa tumeshaweka stiff. Tumeweka stiff namna hii. Naona. Kwa hiyo hapa tumeiweka upande tu hapa nusu, kwingine tukapaacha kwa sababu hakuna haja. Na hivi vipande vyetu viwili tumevikazia na stifu. Kwa hiyo tutakwenda kuviweka hivi stifu, tutaweka kwa chini hivi, kisha hiki kwanza tutakwenda kukigeuza kwa ndani namna hii. Tutakwenda kushona huu upande kwa nusu inchi na huku pembeni tutashona kwa nusu inchi. Baada ya kushona kwa nusu inchi tutageuza ndani nje, kisha tutaweka hivi kipande chetu cha kwanza, na hii tutaiweka kwa juu katikati kwa katikati, na hiki tutakiweka kwa juu katikati kwa katikati, kisha tutaanzia katikati tutashona mpaka mwisho, na huku katikati mpaka tumeshona hii sehemu mpaka hapa. Kwa hiyo ukigeuza kola itakuwa namna hii kama ambavyo mko mnaona hapa. Huku hatujapashona bado, hatutaki kikija kuzidi kitupe shida au kikipungua. Basi tutachukua shati yetu kama ambavyo mko mnaona. Huku pembeni niliwaambia ni sehemu ya mfuko, kwa hiyo nimekwenda kupaunga. Mkumbuke hii sehemu tuliweka alama kwamba mfuko wetu utaishia hapa. Kwa hiyo nimepapinda tu pindo kubwa kama ambavyo mko mnaona, na kisha hapa huku pembeni nikapakazia. Kwa hiyo kitakachofuata hapa tutakwenda kushika namna hii hivi. Kama hamtoelewa labda hapa nimepita vipi, nitawekea link hapa chini jinsi ya kushona shati la kola. Process ni zile zile, hazibadiliki kabisa.
Kwa hiyo tutapima hii sehemu ambapo tulisema ilikuwa ni 6, kwa baada ya kuishona imebaki 5.5. Baada ya hapo tutakwenda kuweka alama hii sehemu ya katikati. Tutakwenda kuweka namna hii shati letu, na baada ya hapo tutachukua hivi vipande vyetu cha kora hiki hapa. Katikati tayari panaonekana ni hapa, kwa hiyo unaweza ukaamua tena kuangalia katikati kwa mara nyingine kuhakikisha kama ni kweli katikati. Unaweza kuona bado katikati ni ile ile sehemu ambayo tuliweka alama mwanzo. Kwa hiyo unaweza kuona hii sehemu ya upande huu, ikumbukwe stiff kwenye kola yetu tulikazia upande mmoja na upande mwingine hatukukazia. Kwa hiyo huu upande tungependa sisi ukae kwa mbele. Kwa hiyo tutakwenda kufanya namna hii. Tutashika hapa ndo katikati, kisha tutachukua hichi kipande kwa hapa katikati, tutakwenda kushona, tutashona mpaka mwisho na kisha tutarudi hapa katikati, tutashona mpaka mwisho. Mnaona hapa tumeshona mpaka mwisho. Kwa hiyo mnaweza kuona pako hivi. Hii inatusaidia hata kama upande mwingine likizidi au likipungua inakuwa ni rahisi kulikata kuliko kama ukishaziba hii sehemu ukaja kushona hii sehemu ikipelea ama ikizidi itakusumbua, itakufanya ufumue upya. Utakwenda kushika hivi na hii sehemu utakwenda kushona kuanzia hapa kuja hii sehemu, na kwa huku pia utashona kutoka hii sehemu kuja hii sehemu. Basi kama mnavyoona uzi ulipopita, unaweza kuona. Kwa hiyo hii sehemu iliyozidi tutaikata, na upande wa pili sehemu iliyozidi tutakata namna hiyo, na baada ya hapo tutageuza kwa hivi. Kwa hiyo tutahakikisha pembe zimenyoka vizuri namna hii. Baada ya hapa kitakachofuata tutakwenda kushona kwa juu. Kwa hiyo utahakikisha unakunja hivi, unapitisha uzi, unakunja, unapitisha uzi, unakunja, unapitisha uzi mpaka mwisho. Naona kola yetu imeshakamilika, huku ni nyuma na huku ni mbele. Kwa hiyo hatua itakayofuata kwa hapa tutakwenda kuweka mfuko wa mbele. Tutengeneze kwanza mfuko. Kwa hiyo kama ambavyo mko mnaona, haka ni kakipande tu kakitambaa ambako ngoja nikafungue mkaone vizuri. Tumekata kenye urefu wa 5.5 na kana upana wenye 5. Kwa hiyo tumekunja kama nusu nchi humu, nikanyosha vizuri, kisha huku pembeni nikanyosha namna hii na kwa huku nikanyosha. Kwa hiyo hizi sehemu zote nitakwenda kuzishona, utakwenda kupashona hapa, na baada ya kupashona hii sehemu utaleta mfuko wako ambao ndio huu hapa. Mfuko huwa tunaweka upande wa kushoto, kwa hiyo utaweka tu pembeni kidogo na sehemu ya kifungo. Kwa hiyo utashuka kama nchi moja kutoka sehemu ya mfuko na inakuwa ni sambamba na sehemu ya kwapa kama mnavyoona hii sehemu. Kwa hiyo tutakwenda kushona hapa, tutakazia, tutakazia, tutakazia mpaka mwisho. Mnaweza kuona shati letu liko hivi na huu ndo mfuko wetu. Unaweza kuona mfuko huu tumeupinda kwa ndani, hiyo sehemu tulionyoosha haina shida kabisa. Kwa hiyo hatua itakayofuata tutakwenda kutengeneza mkono wetu. Kwa hiyo utakwenda kupima hii sehemu tuweze kuona sehemu ya kwapa ina ngapi, ili tusihangaike kuanza kuongeza nchi za kushonea. Hapa ina 14. Nishafundisha jinsi ya kukata mkono wa shati mara nyingi kabisa. Kwa hiyo kama bado unapata shida, unaweza kupitia video zangu za nyuma, unaweza kukutana na njia rahisi kabisa ya jinsi ya kukata mkono. Au unaweza ukacomment hapo chini nikawawekea linki chini ya hii video ili muweze kwenda kujifunza. Kwa hiyo mnaweza kuona huu mkono wetu tumeshaukata namna hii. Mnaweza kuona mkono wetu itakiwa uwe na urefu wa inchi 6, lakini tumeweka 8 kwa sababu tunatakiwa kuweka pindo na pindo letu litakuwa kubwa, litakuwa namna hii. Kwa hiyo utahakikisha urefu ni inchi 6. Baada ya hapo utachukua shati, utaangalia katikati hapa, utalinganisha hivi, kisha utaona katikati ni wapi, katikati ya kwapa. Baada ya hapo utaweka mkono katikati, utashona mpaka mwisho, utarudi tena katikati, utashona mpaka mwisho, na upande wa pili tutafanya hivyo. Basi kama mnavyoona tumeshona mkono wetu namna hii. Kwa hiyo ukifungua patakuwa hivi. Kwa hiyo tutakachokifanya hapa, tunataka tukazie vizuri hili geuzio, yani hii sehemu ambayo imeshonwa utailaza kwa ndani hivi, kisha ukishailaza hivi tutakwenda kupitisha uzi hii sehemu. Tutapitisha uzi kwa hapa juu Tutapitisha uzi, tutazunguka mkono wote na wa pili nitawaonyesha. Na baada ya hapo tutageuza kwa ndani hivi, kisha tutashona kwa kutumia nchi ambazo tuliachia. Tutashona mpaka mwisho, au unaweza ukaachia mpasuo, ni sawa. Na upande wa pili tutafanya hivyo, kisha tutapinda. Kama mnavyoona hapa, nimeshashona huku pembeni, kila kitu nimefanya kama ambavyo nimewaelekeza, na hata mkononi mnaweza kuona uzi ulivyopita kukazia sehemu ya kwapa. Kwa hiyo mpaka sasa shati letu limekamilika. Hatua iliyobaki ni moja tu, kuweka vifungo. Vifungo huwekwa upande wa kulia na matobo upande wa kushoto. Kama kuna swali lolote kuhusu shati la shule ama shati la kiume, basi mnaweza kuuliza, kisha nitawaelekeza.